Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kuna kitu hapa na nataka kukieleza kama nilivyofahamishwa au ni kama maono, naweza nikasema kitu kama hicho, yani nilivyoelekezwa, tuseme hivyo. Zamani ninaposikia kwamba mtu akisema nimeelekezwa au nimeambiwa, nimeambiwa na Roho Mtakatifu au nimeambiwa na hivi, huwa nashangaa sana. Kumbe hivi vitu vipo, vipo. Usipinge, usipinge kitu ambacho hujakutana nacho au una ufahamu nacho. Kwa mfano, kuna wale wanaotembea barabarani, utamkuta yuko na kispika anahubiri. Ukimwangalia yule mtu kama amechoka, yaani huwezi ukaelezea maisha yake, unaona kama ni mtu ambaye amechoka. Wengine hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nasema huyu yupo katika mafunzo ya upasta au mafunzo, yaani nilikuwa najua kama ni anachukua mazoezi ili ya kwenda kuhubiri labda kanisani, labda wapi kwenye majukwaa. Nilikuwa na mimi nilikuwa katika mawazo hayo. Lakini sasa nimekuja kugundua mimi mwenyewe bila ya kuambiwa na mtu yeyote, wale ni Roho wa Bwana anavyomsemesha kwamba unatakiwa ukahubiri. Chukua spika, nenda mtaani kahubiri. Usiangalie watu wanakucheka, watakucheka vipi au watu wanakutazamaje. Na wanaweza wakapewa muda wa siku hata 100 au miezi miwili mitatu, wanapewa hizo siku kabisa, wanasemeshwa katika mioyo yao wafanye kitu kama kile. Mwanzo watu wale nilikuwa naona huyu labda akachanganyikiwa. Binafsi nilikuwa naishi pale Kinondoni Moscow, kulikuwa na jamaa mmoja hata kwao pale niliwahi kupanga nikakaa, anaitwa Makaranga. Alikuwa mwenyewe anafanya kazi zake za kuuza uza karanga na nini, lakini akitoka hapa anachukua muda wake na kigari chake kispika, anaanza kumhubiri Yesu. Mimi na ndugu yake sasa, jamaa labda kidogo azima na nini, kumbe si kweli. Kwanza ninamuomba radhi hapa, nilikuwa namkosea kuhisi vitu ambavyo sivyo. Kumbe ni Roho wa Bwana anavyokutuma kufanya ndivyo utakavyofanya, na huwezi kupinga kabisa. Amen. Kwa hiyo nimekuja kusema vitu kama hivi. Alafu kuna watu wengi anaweza akaongea kwamba Ukristo si dini, labda Ukristo si nini, lakini kiukweli nasema Ukristo ni imani ya kweli. Ndio maana hata Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ni lazima utakuja utamtaja Kristo, utakuja utamtaja Bwana. Bila wewe matamshi yako kama hivi ninavyoongea kwa akili yangu, lakini matamshi yale yanatoka kwa akili ya Roho Mtakatifu. Kinywa chako kinafunguka kuongea maneno ambayo wewe wala uyaongei, lakini unaonekana wewe ndio unazungumza yale maneno, lakini yale maneno yanayotoka si ya kwako, ni maneno ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, msipende kupinga vitu ambavyo hamjakutana navyo, vitu ambavyo hauna ufahamu navyo. Fanya research kwanza. Roho Mtakatifu yupo. Mimi mara ya kwanza kumtambua Roho Mtakatifu nilikuwa nikisoma Mombo. Kuna makanisa mbalimbali yale ya shule yale, sijui kuna UKWATA, kuna TSS. Mimi binafsi ni TSS, ni Mkatoliki, lakini kulikuwa na makanisa mengine. Kuna kanisa fulani la kilokole, kuna dada mmoja alikuwa akiomba tu dakika mbili nyingi anakuwa ananena pale. Sasa siku moja ilinistaajabisha katika kuomba kule TSS, tumepiga magoti vizuri tunaomba, tukashangaa mwenzetu, lugha ikabadilika, lakini ile lugha alikuwa anaongea Kiebrania kabisa, Kiebrania. Lakini kwa mle ndani kulikuwa hamna hata mmoja anayeelewa ile lugha, lakini tunaelewa kabisa hiki ni Kiebrania, lakini tafsiri tulikuwa hatuijue. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Peter. Peter alikuwa anaamini sana kwenye maombi, hata masomo yake alikuwa anaamini masomo yake katika maombi huyu jamaa. Nasikia alienda kusomea upadri ninavyosikia, lakini nikawa nasema kumbe kunena kwa lugha ndio hivi Kwa sababu wote tulishangaa tukaacha kusali, tukawa tunamtizama yeye. Umeona? Roho wa Bwana alimshukia. Sasa Roho wa Bwana Mungu amewamwaga wengi wale roho zake, anamwingia kila atakayemchagua. Mimi binafsi nashukuru Mungu, nimempokea Roho wa Bwana na ananiongoza vizuri na anataka nimfanyie kazi, na nipo tayari kufanya kazi ya Mungu, nipo tayari kufanya kazi ya Bwana kama alivyonena. Nipo tayari kufanya kazi ya Bwana. Hata hapa namuona anataka kupanda, lakini ngoja namuomba sana nimalize kwanza hii clip ambayo nawaelezea nyinyi. Mimi ni Mkatoliki, lakini kiukweli naweza kusema nimeokoka au najitahidi kuokoka. Yaani najitahidi kuto kutenda dhambi, kwa sababu kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuto kutenda dhambi, kuogopa dhambi, na kumtumikia Mungu, kumpokea Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Amen. Sawa. Katika kanisa Katoliki kuna vitu havileti picha nzuri, havileti picha nzuri ukivitizama kwa macho. Mimi binafsi nakiri hilo na nimeviacha kuvifanya, lakini mimi ni Mkatoliki, lakini kuna vitu ambavyo vipo nimeviacha kuvifanya. Ni kwa ufahamu wangu tu mimi mwenyewe na kuelekezwa, hivyo vitu nimeviacha kuvifanya kwa sababu naona viko kinyume kidogo hivyo vitu hivyo. Lakini watu kusema sijui kanisa sijui lina ushetani na nini, hiyo hakuna, kwa sababu haiwezekani wewe unamtolea Mungu kumtumikia bila faida yoyote, yaani umtumikie shetani bila faida yoyote, hiyo haiwezekani, kwa sababu mapadri wa kanisa Katoliki wamejitolea, wameweka sheria yao kuto kuoa. Sasa anamtumikia shetani afu kuaoi, anataka apate faida gani? Yaani okay, utajiri anaupeleka kwa nani mtu kama huyu? Umeona? Kwa hiyo tunavyoongea vitu inatakiwa tufikirie katika akili zetu. Je, hivi vinavyosemwa na watu ni kweli? Kwa mfano mimi nikamtumikia shetani alafu sioi, sina familia, sasa itanisaidia nini? Kwa sababu unamtumikia shetani ili upate faida ya dunia. Sasa faida ya dunia yenyewe uipati. Ni nini hapo unachokihitaji? Mimi tu atuachane na hilo, lakini kubwa nilikuwa nataka kuzungumzia Roho Mtakatifu yupo na Roho Mtakatifu anamwingia mtu yoyote. Wewe omba sana Mungu, yani omba sana Mungu, mwite sana Mungu, Mungu anaitikia. Mimi nilikuwa sana nikilalamika sijui kusali. Tunaweza tukaingia kwenye maombi hivi afu nikaambiwa kwamba mtu fulani tuomba tufungie kwa maombi, mimi au tuanzishie kwa maombi. Naambia jamani, mimi siwezi, mimi naomba Kikatoliki. Umeona? Sasa kuomba Kikatoliki ina maana yani naomba kile kitu ambacho tayari kimeshaandikwa kwenye kitabu, yani sala zote zimeandikwa kwenye kitabu. Sasa tumeklemu hivyo, kumbe kuna sala nyingine inatakiwa mwenyewe uzitoe katika moyo wako, mahitaji yako wewe mwenyewe. Sasa ufahamuo nilikuwa sina, huo ufahamu nilikuwa sina, lakini baadaye nikaanza, mtu mmoja akaniambia soma Zaburi utaweza kuomba.
Sasa ikawa nasoma vitabu mbalimbali vya Mungu na nasikiliza watumishi mbalimbali. Baadaye nikajua kumbe huwa mara nyingi ninaomba lakini ninakosea jinsi ya kuomba. Sasa baada ya kukataa kataa, mimi sijui kuomba, sijui kuomba, siku hiyo nilitokea kuomba ambayo lugha yangu ilibadilika na nikaomba sana, na wale waliokuwa ninaambia sijui kuomba wakakaa kunishangaa. Sio kunishangaa kama kunicheka. Wewe si ulikuwa hujui, unasema hujui kuomba, sasa unafundishwa jinsi ya kuomba. Kweli waliniacha pale, nilinena kwa lugha ambayo mimi sielewi na wale wasikilizaji pia hawaelewi. Mtumishi mmoja akasema hii ndio itakuwa desturi yako, kila ukiingia kwenye maombi ni lazima lugha ibadilike kwa mtindo huu. Nikasema hii ni kweli, ni kweli bwana, kila nikiingia inabadilika kwa mtindo ule. Hata nikisoma neno la Mungu hivi katikati lugha yangu inabadilika. Sasa nikawa nasema sasa tunaongea lugha ambayo watu hawaelewi, na tukiwa kwenye maombi hivi watu wanaona hii lugha hawaielewi, basi walikuwa wanani mute pale, basi walikuwa wanani mute pale, umeona, wana mute ili wasisikilize ninachokiongea, kwa sababu wanaona kama naongea vitu ambavyo si hawavielewi. Kwa hiyo hata mwenyewe ajisikia vibaya, mbona ni mute na anayeongea si mimi, ni Roho. Umeona? Sasa tukaenda nkana tafuta watumishi mmoja mmoja, tunaomba tunaomba, nikashangaa sasa yale maombi yakaanza kutafsiriwa kwa lugha ambayo watu wanaielewa. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kunifunulia kile ambacho watu wanatakiwa kusikia. Watu wanatakiwa kusikia. Na ninavyozidi kusonga mbele, ninaona kuna hatua inakuja ya kumtumikia Mungu. Kuna hatua nasogea jinsi ya kumtumikia Mungu. Mimi si ya kwenda shule kusoma Bible au kufanya nini, lakini naona Mungu ananifunulia na kunipa hekima yake na neema jinsi ya kuongea. Naona kila siku ninavyozidi kwenda na improve na maneno ya Mungu yanakuwa katika kinywa changu. Niseme asante Baba kwa hili, na siwezi pinga kwa sababu ananichagua. Mwanzo nilikuwa napata ugumu na pinga pinga, lakini kinakuja kichwa kinauma sana sana sana. Nikienda na kuuliza watu naambiwa tatizo, Mungu anakuita na wewe bado unasita, unazipenda dhambi kuliko kumpenda Mungu. Sasa ninamwomba Mungu aniondoe katika dhambi. Najua sisi ni binadamu, dhambi ni lazima kuzitenda, lakini nitajitahidi sana kuepukana nazo. Kwa hiyo ni hili swala nilitaka nilikutanisha kwamba Wakristo wengi wanapokea Roho Mtakatifu na wananena, wanaongea kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anawatajia Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi, anawatajia. Tofauti na watu ambao si Wakristo, wanaponena kwa lugha zao, mara nyingi wanaongea vitu ni tofauti na ulimwengu wa kimungu, tofauti kabisa na ulimwengu wa kimungu. Lakini huyu Roho Mtakatifu wa Bwana anapomtokea mtu wa dini nyingine, ni lazima anamvuta aje katika kumpokea Yesu Kristo, na ishatokea wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumche Mungu kwa sababu nguvu ya Mungu ipo, kwa sababu nguvu ya Mungu ipo, na nguvu ya Mungu inamhitaji kila mmoja awe na nguvu hiyo ili tuweze kumtumikia yeye. Kwa kusema hayo, naomba ndugu zangu tubarikiwe sana na ili wazo au ili neno ambalo Mungu amesema niongee na nyinyi kwa muda huu. Mbarikiwe sana na neema ya Mungu iwe juu yetu. Amen. Bye bye.